Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, muda huu tunayo habari ya mwanasheria mkuu wa serikali, ambapo mwanasheria mkuu wa serikali amekinukisha kwelikweli kuhusiana na yale ambayo Paul Christian Makonda, katibu wa itikadi na uenezi, anayoyafanya. Mwanasheria mkuu wa serikali anasema Makonda hastahili kuwa mtatuzi wa shida za wananchi. Huyu ni mwanasheria mkuu wa serikali anayefahamika kwa jina la Dr. Eliezer Feleshi Mbuki. Ameyazungumza hayo wazi wazi bila chenga. Ameyanena hayo bila kupepesa macho. Anaendelea kwa kusema amewashangaa wananchi kujisomba kwa Paul Makonda eti kutafuta utatuzi wa shida zao. Jaji Feleshi ametaka utitiri huo wa wananchi kuacha kwenda mahara pasipostahili. Yaani kwenda kwa Makonda ama mwananchi ukiwa na changamoto kwenda kwa Paul Christian Makonda, basi unakwenda sehemu ambayo haistahili hata kidogo, na kukazia ya kwamba Makonda hastahili kuwa mtatuzi wa shida za wananchi. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, huyu ni mwanasheria mkuu wa serikali Dr. Eliezer Feleshi Mbuki. Hapa anakinukisha kwelikweli kuhusiana na mambo ambayo Paul Christian Makonda anayafanya, kwa kile ambacho Makonda anaonesha kuwa anatatua changamoto za wananchi kupitia katika mikutano ambayo anaifanya. Dr. Eliezer Feleshi Mbuki, mwanasheria mkuu wa serikali, ameyazungumza na amechana makavu mbele ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Hebu twende tukamsikilize kwa umakini kabisa Dr. Eliezer Feleshi Mbuki, mwanasheria mkuu wa serikali, jinsi ambavyo amekinukisha wazi wazi bila kupepesa macho, jinsi ambavyo amechana makavu wazi wazi mbele ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan bila kupepesa macho wala kuogopa chochote wala kumwogopa yoyote. Lakini kabla hatujakwenda kumsikiliza mwanasheria mkuu wa serikali Dr. Eliezer Feleshi Mbuki akizungumza na kuchana makavu mbele ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, kuhusiana na Paul Christian Makonda na yale ambayo amekuwa akiyafanya eti akitatua changamoto za wananchi hadharani, napenda nikukumbushe ama nikuombe wewe ambaye ulikuwa bado haujasubscribe hapa katika chaneli hii, basi fanya kusubscribe sasa kwa kugusa kitufe cha subscribe kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa neno subscribe, kisha utawasha alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kutokupitwa na habari mbalimbali na matukio mbalimbali na mambo yote kama haya pindi yanapokuwa yamejiri ama yanapokuwa yametokea. Mpenzi mtazamaji wangu, bila kupoteza wakati, sasa tumsikilize mwanasheria mkuu wa serikali Jaji Feleshi ama Dr. Eliezer Feleshi Mbuki akizungumza na kuchana makavu mbele ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuhusiana na mambo ambayo Paul Makonda anayafanya, ambapo mwanasheria mkuu wa serikali amedai ya kwamba kupeleka ama mwananchi kupeleka changamoto zako kwa Paul Christian Makonda pale sio sehemu sahihi. Taarifa kamili zipo kama ifuatavyo. Jaji Feleshi ashtuka utitiri wa malalamiko ziara za Makonda. Dodoma. Mwanasheria mkuu wa serikali Jaji Dr. Eliezer Feleshi ameeleza kushitushwa na utitiri wa watu kwenye ziara za katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa CCM Paul Makonda, wakilalamika kudhulumiwa haki na utekaji wa ndugu zao. Jaji Feleshi amesema hayo leo Alhamis Februari mosi 2024 alipokuwa akihutubia kwenye maadhimisho ya siku ya sheria nchini yanayofanyika jijini Dodoma na mgeni rasmi akiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mimi napenda utafiti. Kati ya vitu nilivyoshangaa, mambo niliyoyasikia labda miaka 15 nyuma, bado hayo hayo wananchi wanayalalamikia. Nikifuatilia ziara za yule katibu wa itikadi wa Chama cha Mapinduzi Paul Makonda Naona wananchi bado wanajisomba kwake kama mafuriko. Hivyo hivyo ukifuatilia nyumba za ibada, wananchi wanajisomba huko. Kwa hiyo hii sasa, Mheshimiwa Rais, tunaichukulia kama changamoto. Pamoja na kusoma kwetu, pamoja na kupata nyenzo na maboresho tunayoendelea nayo, tujue wananchi wanahitaji kupata kile wanachokusudia kukipata. Kwa minajili hii, Mheshimiwa Rais, wewe ndiye mlezi wa ofisi yetu na taasisi za kiserikali. Tumekusudia vilevile tuwe na vituo vya huduma wezeshi masaa 24. Yeyote aliyekosa huduma mahara afike kwenye hicho kituo na kuelekezwa taratibu za kuchukua, amesema na kuongeza. Huyu ni jaji, huyu ni mwanasheria mkuu wa serikali Dr. Eliezer Feleshi Mbuki. Anaendelea kwa kusema, na sisi tutaanzia hapa Dodoma. Nafikiri tutaomba usaidizi wa kibajeti, ikiwezekana mwaka huu unaokuja wa fedha, kituo hicho cha kwanza jumuishi kianze. Mtu ambaye kafungiwa mlango sehemu fulani basi apewe yale maelezo yote ya msingi, ili mradi tupunguze huu utitiri wa watu kwenda mahara pasipo stahili, amesema mwanasheria mkuu wa serikali Dr. Eliezer Feleshi Mbuki. Ziara ya Makonda mikoani zimeibua malalamiko mengi ya watu kutekwa na wengine kudhulumiwa haki zao, huku wakikosa usaidizi wa kisheria, na wengine walilalamika ama walilalamikia askari polisi kushindwa kuwasaidia au kushiriki uhalifu huo. Kwenye mikoa ya Singida, Shinyanga na Simiyu alikutana na malalamiko ya watu kupotea tangu mwaka 2021 na wengine walitoweka kwa kuchukuliwa na watu wasiojulikana tangu mwaka 2022, na mwaka jana wananchi hao wamedai malalamiko yao yanafahamika kwenye vituo vya polisi na hata serikalini, lakini hakuna msaada waliopata. Hata makamanda wa polisi wa mikoa na wilaya na viongozi wa serikali wakiwamo wakuu wa mikoa wamekiri kufahamu malalamiko hayo. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, hii ndiyo habari ambayo tumekuwa nayo na tumeiandaa na sasa tunaisogeza kwako. Kuhusiana na habari hii, unayo nafasi ya kutuachia maoni yako kupitia upande wa maoni, jinsi ambavyo mwanasheria mkuu wa serikali Dr. Eliezer Feleshi Mbuki amezungumza na kuchana makavu jinsi ambavyo amekiwasha bila kupepesa macho. Unayo nafasi ya kutuandikia ujumbe wako ama maoni yako kupitia hapo chini kwenye upande wa comment. Dr. Eliezer Feleshi Mbuki bado anakazia kwamba Makonda hastahili kuwa mtatuzi wa shida za wananchi. Asante sana kwa muda wako na tukutane wakati mwingine.